Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Maelfu ya wananchi, wanachama na viongozi wa Chadema wamejitokeza kumzika kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia amewahi kuwa diwani wa kata ya Mvinjeni manispaa ya Iringa, Frank Nyalusi, ambaye amefariki hivi karibuni kutokana na kuugua. Frank Nyalusi ambaye alikuwa akifahamika na watu wengi ndani na nje ya Iringa kutokana na misimamo yake thabiti ya kupigania Chadema, ameacha simanzi kubwa katika wakati huu ambao yeye alikuwa miongoni mwa wanachama wachache mashuhuri waliobaki katika jimbo la Iringa mjini baada ya wengine wengi kukihama chama hicho kwa kujiunga na CCM, huku wengine wakitimkia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA hivi karibuni. Msiba huu umeonekana kuwa pigo kubwa kwa wanachadema, kwani Nyalusi ambaye pia ni mfanyabiashara ndiye pia alikuwa mwenyekiti wa Chadema katika jimbo la Iringa mjini, na katikati ya misukosuko ambayo chama hicho kinapitia alikuwa akitazamwa kama mwanachama nguzo anayeweza kutuliza mawimbi kutokana na uzoefu wake wa muda mrefu wa kisiasa ndani ya Chadema. Ikumbukwe kuwa Frank Nyalusi alikuwa miongoni mwa madiwani wachache wa Chadema walioshinda udiwani mwaka 2010 wakati mchungaji Peter Simon Msigwa aliyetokea chama cha Tanzania Labour Party TLP alipojiunga na Chadema na kisha kushinda ubunge akimwangusha mgombea ubunge wa CCM Bi Monica Mbega. Viongozi wengi wa Chadema, wanachama, wapenzi, mashabiki na wakereketwa wamemzika siku ya leo mjini Iringa, huku vilio vya uchungu vikitawala bila kukoma na nyimbo za hamasa za kumwenzi zikisikika wakati wa kumsindikiza Frank Nyalusi katika safari yake ya mwisho. Tutazame kidogo hali ilivyokuwa huko Iringa wakati Frank Nyalusi akizikwa katika nyumba yake ya milele.
Machozi haya yote kuna sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote kuna sababu, basi tutaonana.
Mwili wa Mheshimiwa Frank John Nyalusi unaingia. Naomba tupishe kwa ajili ya mwili kuingia.
Nyalusi. Wajasiriamali wa Iringa mjini wanakulilia Frank John Nyalusi. Frank John Nyalusi alikuwa mtu wa watu, alikuwa mpenda haki, alimsikiliza kila mmoja. Frank John Nyalusi, lala baba, vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Msafara huu tunaelekea katika kata ya Mivinjeni ambapo Mheshimiwa Frank John Nyalusi alikuwa diwani kwa kipindi cha miaka 10.
Viongozi mbalimbali mashuhuri wa Chadema akiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa bara John Heche wamemlilia Frank Nyalusi kupitia mtandao wa Instagram. John Heche ameandika yafuatayo: kwa wale waliokaa kwenye siasa za mageuzi kwa muda mrefu wanajua sio rahisi kumpata mtu kama Frank John Nyalusi kwa urahisi. Chama chetu kimepata pigo kubwa sana kwa kumpoteza mtu hodari, jasiri na mwenye uzoefu mkubwa sana. Ndugu yangu Frank Nyalusi, tunakuomboleza mpiganaji mwenzetu. Pumzika kwa amani, umevipiga vita vilivyo vyema, mwendo umeumaliza na imani umeilinda. Heche alifanya kazi kwa karibu na Frank Nyalusi wakati akiwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha kati ya mwaka 2011 hadi 2014 na baadaye akiwa mbunge ambaye walishirikiana katika shughuli za ujenzi wa Chadema katika sehemu mbalimbali hapa nchini akiwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Patrick Ole Sosopi ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Iringa na amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa Bavicha na pia mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, naye amemlilia Frank Nyalusi akiandika katika ukurasa wake wa Instagram yafuatayo: It is so sad. Umekuwa kaka yangu tangu ninaanza siasa zangu Chadema nikiwa chuo kikuu. Una mchango mkubwa sana katika historia ya siasa zangu kaka Nyalusi.
Sio rahisi kuamini na kupokea, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu kwa maisha yako hapa duniani. Mkoa mzima wa Iringa tutakukumbuka mpambanaji mwenzetu Frank John Nyalusi. Posti nyingine zimetoka kwa makada mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionekana kumlilia Frank Nyalusi. Day 2 News.
We enlighten the dark side.